Kiungo Simba Sports Club tuna viungo wangapi? Tuna Ngoma, tuna Muzamir, tuna Kanuti, Hamisi ndo kwanza amecheza jana. Huyo kiungo wa kuja kuwazidi hawa anapatikana Zanzibar.
Hapana,
Atuwadharau, lakini huyo kiungo na sisi tunasajili kulingana na mahitaji ya mwalimu. Yaani mwalimu atuambie nahitaji mchezaji gani. Benchikha amemuona wapi ama amemuona lini mchezaji kutoka JKU eh?
Na mchezaji huyu anatoka JKU. Sawa, tuachane na hayo. Nafasi ya wachezaji, sajili hizi zinazoendelea mpaka hivi sasa tunazitazamaje? Martin Mwakiposa.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, yeye aliposti voice note ambayo ilisikika sauti ya semaji la Kafu Ahmed Ally. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, yeye aliposti voice note ambayo alisikika akizungumza semaji la Kafu Ahmed Ally na kuandika caption inayosema, hapa kuna tatizo kubwa la communication skills, kuna tatizo la maarifa ya kujua nini uongee public na usiongee. Imagine hao kina Ngoma na Mzamiru watajisikiaje kumsikia msemaji wao karopoka maneno kama hayo? Huyo kiungo Mzanzibari kasha prove nini hadi aseme wanazidiwa na kashata wake? Atapataje amani kashata kama keshaambiwa anawazidi viungo wote wa makolo? Hapo hapo unaropoka tena, kocha kamuonaje mchezaji wa JKU? Kwenye skills anazidiwa kwa mbali sana na kina Ally Kamwe pamoja na Hashimu Ibwe. Walau wenzao uchale wanaofanya unaendana na brain na hawana uchetu uchetu. Shida ya huyu anaanza kutengeneza sauti wakati anaongea, anataka awe kama Juma Ngondae au Abis Stefan. Matokeo yake anapoteza uwezo wa kile alichotaka kumaanisha. Maybe angekuwa real angeweza kuwa bora zaidi. Ni ushauri tu kutoka kwa legend wa hizi kazi, akasindikiza na emoji ya kushukuru. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Haji Manara kupitia kile ambacho alisikika akiongea semaji la Kafu Ahmed Ally. Kwenye hicho hicho ambacho amekiposti Haji Manara, wapo wadau ambao wamekuja kucomment. Huwa anaitwa Shomari Yanga anasema, nasikia mpaka Benchikha kashamchoka msemaji mwenyewe, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu Chance anasema degree yake aliipata wapi huyu jamaa? Maana nahisi degree ni big issue sana, wakati siku hizi degree ubeba abiria katika bodaboda. Huyu anaitwa Yasin anasema asante sana legendary. Lakini huyu anaitwa Kamil Update anasema Bugatti ni mmoja tu duniani, akasindikiza na emoji ya kunyanyua mikono juu. Lakini Charles William ameandika anasema msemaji wa Simba wa zamani aliwahi kusema washabiki wote wa Yanga duniani wenye akili ni wawili tu. Sasa sijui kati ya huyo wa zamani na huyu wa sasa anayesema kiungo wa kuwazidi kina Ngoma hawezi kupatikana Zanzibar, nani alitoa kauli mbaya zaidi? Na waachia wachambuzi. Lakini huyu anajiita Commentator TZ anasema yani huwezi kumuona Ahmed Ally ameposti picha au klipu ya Manara, Ally Kamwe, Priva wala mtu yoyote wa Yanga, hata pale alipojaribu kurusha mawe kiaina. Ila njoo upande wa pili sasa, yaani lazima wataposti picha au klipu za watu wa Simba. Kiufupi vijembe ni very direct, na wakati mwingine wanajikuta wanaibrandi zaidi Simba kuliko Yanga. Hebu fikiria, msemaji wa Yanga anamposti mtu wa Simba amevaa jezi ya Simba yenye matangazo yote ya wadhamini. Hivi sio kuibrandi Simba kweli au wadhamini wake kina Mo? Ni mawazo tu, msinipige mawe ndugu zangu. Akaisindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema tulia White Maria, sisi tu namuelewa, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini comment ya mwisho anasema muache semaji letu la madigrii, hashauriwi na form 4 failure. Hivyo ndivyo amemaliza wadau ambao wamekuja kucomment kwenye kile ambacho alikiandika na kukiposti Haji Manara. Tupe comment yako, tupe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza semaji la Kafu Ahmed Ally. Lakini pia vipi kwa mtazamo wako kwa namna ambavyo mtazamo wa semaji Haji Manara umeupokeaje? Unaitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV.